Mtazamaji, wakati mvua za mfululizo zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini, Pwani ni miongoni mwa mikoa iliyoathirika, hali inayowalazimu watu kuhama kwenye maeneo yao, miundombinu kama vile barabara kuharibika, hivyo kupelekea hata madereva bodaboda kushindwa kubeba abiria na kujipatia kipato kutokana na barabara nyingi kujaa maji, baadhi ya wanafunzi kushindwa kwenda shule na milipuko ya magonjwa kuongezeka kutokana na maji yaliyotuama. Hali hii inapelekea viongozi mbalimbali kushindwa kulala, wanajikuta wakikesha ili kutafakari namna ya kutatua changamoto hizi au namna ya kuondoa maji haya kwenye nyumba za watu. Global TV imefunga safari mpaka mkoani Pwani kwenye jimbo la Kibaha Vijijini na kuungana na Mheshimiwa Hamood Jumaa ambaye ndiye mbunge halali wa jimbo hili, ambaye wananchi wake wako katika wakati mgumu kwa sasa, hasa kwenye kata ya Janga katika kitongoji cha Janga. Licha ya mvua kupungua kwa kiasi chake, lakini eneo hili limekuwa na hali ya sintofahamu kufuatia maji kuongezeka kwa wingi pasipo wakazi wa eneo hilo kujua yametokea wapi. Licha ya Mheshimiwa Jumaa kufanya jitihada ambapo ameleta mpaka watafiti ili kupima na kujua tatizo ni nini. Mtazamaji, kabla ya kujua suluhisho la tatizo hilo, hebu ona wananchi hawa walivyo kwenye hali ya majonzi. Sura zao zimejaa uchungu, huku mioyo yao ikiwa na msiba mzito, kwani wengi wao ni wananchi wa kipato cha chini ambao miongoni mwao wamejenga nyumba zao kwa zaidi ya miaka 10 mpaka 20. Hapa wanaelezea namna walivyoathirika.
Naitwa Eda Peter Kajonga, ni mkazi wa Janga, pia ni mwathirika wa maji haya. Mimi binafsi nilivyoona tu mbunge kwamba mbunge anakuja, nikajua baba anakuja. Kwa hiyo sisi tumepona. Maji yametuhamisha sehemu tunazokaa, lakini ukiuliza sababu anasema kwamba pesa hamna, mara hili bwawa tumelifuata. Bwawa hatujalifuata jamani, bwawa liko mbali na sisi, ila majengo kuwa mengi ndio maana yameleta haya maji. Sisi tunachoomba ni kutuondolea tu haya maji, hatuna mahala pa kwenda. Hata mkisema kwamba mtatupa viwanja, mimi binafsi nimejenga nyumba miaka 10, ni mjane na watoto, sina pa kwenda, hata hicho kiwanja hakitanisaidia katika maisha yangu. Naomba msaada, sina mengi ya kusema.
Naitwa Stella Mgonja, mkazi wa hapa Janga.
Ni mkazi wa hapa Janga.
Nyumba yangu hiyo hapo. Miaka mingi nimejenga hapo, hakuna bwawa. Bwawa lilikuwa chini kabisa, tena kwanza lilikuwa limekauka, watu wa kule wanapita wanakuja huku na sisi tunapita tunaenda huko, lakini limezuka tu kwa kuzuka na hatujui kuwa chanzo ni nini. Maana ukifikiria ni nyumba, sijui hata ni nini. Kwa hiyo tunamuomba wote hapa ni watoto wangu nyie, na waombeni mimi mama yenu, mtufanyie juhudi, mtutolee hilo bwawa, turudi kwenye makazi manyumba yetu.
Kwa hiyo tunachoomba waheshimiwa viongozi wa CCM, mbunge, tunachoomba utusaidie, ikiwezekana hivyo viwanja mvifanyie prosesi yoyote. Tunachohitaji sisi kwa msaada wenu, mtutolee haya maji. Huu sio mto, hili ni bwawa la muda mfupi. Hicho ndo kilio chetu cha wanajanga. Tunaathirika kuanzia bodaboda, watoto wa shule, wananchi wa kawaida. Njia imekufa kwa muda ya mwezi mmoja. Huu sio mto, ni bwawa.
Kwa jina naitwa Zainabu Juma Ligoma, mimi ni kwenye kaya niloathirika. Kwa kweli inatuuma, kwa sababu mimi mwenyewe mume wangu yani maisha yake ni kuungaunga. Tumeungaunga ndani ya miaka karibia hata 10 na kupata kibanda chetu kile pale. Leo tunaambiwa tuhame, twende tukapewe maeneo. Sasa maeneo yenyewe bora hata useme labda tutawapa maeneo na hela kidogo mkajenge. Maeneo tupo twende tu tukakae. Watu kwa sasa hivi kwa kweli yani hatuwezi maisha hayo.
Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa mbunge utusaidie. Hivi sasa hivi ninavyoishi nyumbani, nashindwa hata kuishi na familia yangu, watoto wangu napaswa nawachukua asubuhi, wanaenda kwa bibi yao kushinda, wanarudi jioni, maana naogopa kukaa nao hapa nyumbani, maana naona watapata hata madhara. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mbunge, tunaomba kwa hili utusaidie sana.
Kwa jina naitwa Zawadi Saidi Asumani.
Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
Shule gani?
Mtongani. Kero, hatuendi shule kwa sababu maji yamejaa.
Ombi lako ni nini kwa serikali?
Ombi langu mimi naomba hivi watusaidie maji haya
Mtazamaji, wakazi hawa licha ya kuwa na imani na mapenzi ya dhati kwa mbunge wao, lakini walimuomba wazunguke naye kwenye nyumba zao ili ajionee zaidi. Hapa tumeanza kukagua mtaa kwa mtaa na nyumba kwa nyumba. Lo, hii ni mithili ya bahari. Hebu ona maduka ya wakazi hawa yalivyofungwa kwa kujaa maji. Bado mtazamaji, hebu ona na upande huu nyumba unaweza ukasema zimezama, kumbe zimejaa maji. Angalia mtazamaji, kijana huyu ameanguka kwa bahati mbaya ndani ya maji ambayo si salama, lakini atafanya nini? Kwani hana njia nyingine ya kupita kwenda kwake. Mheshimiwa Jumaa, hebu tuambie. Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kupita mitaa tofauti tofauti ndani ya kitongoji hiki cha Janga, ambapo kama unavyoona mtazamaji, hali halisi ndo kama hivi. Watu wamehama, makazi ya watu yamezama kwa maji haya. Mheshimiwa, unahisi ni njia gani ambayo mnaweza mkatatua swala hili mbali na kuhamisha watu kwenye makazi yao? Kwa maana tunaona wananchi wanalalamika kwamba nyumba wengine wamejenga takriban miaka 10, miaka 20.
Kwanza nichukue fursa hii kuwapa pole ya dhati kabisa wananchi wangu kwa jambo kubwa hili ambalo limetokea, maafa ambayo yameathiri maisha yao katika namna moja au nyingine, kwa sababu mwanadamu yeyote anataka aishi mahala pazuri, mahala salama, ili aweze kufanya shughuli zake za kiuchumi. Na ukizingatia serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo tunakwenda katika uchumi wa viwanda. Sasa viwanda lazima viendane na mazingira ya watu kuwepo salama. Kama watu hao ambao sasa hivi janga kama hili ambalo umeliona kubwa, wananchi wao wakipata athari kubwa, maana yake hata swala zima la uchumi katika eneo langu linaweza likaathirika katika namna moja au nyingine, kwa sababu hii ni nguvu kazi ambayo tunaitegemea. Nichukue fursa hii kwanza kabisa kuiomba serikali, ofisi ya waziri mkuu, katika kitengo kile cha maafa kione jambo hili kubwa ambalo limetokea, tuone kwamba jambo kiasi gani tunaweza tukasaidia. Lakini vile vile mkoa katika kitengo chao cha maafa tuone jinsi gani wanaweza kukaa, waone wanaweza kutusaidia kwa kiwango gani kupunguza tatizo hili. Pamoja na kwamba suluhisho kwamba yako maelekezo ambayo yametoka ya kuondoa baadhi ya nyumba ambazo zipo katika maeneo hayo. Kwa sababu serikali imeamua, lakini bado sisi tutakaa tuone, tushauriane nao, tuone kwamba jambo hili linaweza likafanyika katika njia gani. Lakini jitihada kubwa ambayo tumeifanya, tumeongea na mkuu wa wilaya na viongozi wengine, lakini katika jambo lote kutatua kuna mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Kwa hiyo jambo la haraka haraka, kwanza tumeamua kwanza wananchi hao ambao wako katika eneo lile wameathirika wapatiwe viwanja ili waweze kusogea kidogo, alafu baadaye waangalie jinsi gani. Lakini kama ulivyoona changamoto zipo na bado wananchi wanaona kwamba suluhisho kubwa waendelee kubaki. Kwa hiyo tutakaa tutaangalia jinsi gani sasa kutafuta hizo fedha, tuone kama tunaweza tukajenga huo mtaro na ili waweze kuishi salama. Lakini mimi nadhani hatua ya kwanza vile viwanja ambavyo wamepewa kwanza wapokee, alafu na hizi hatua nyingine sisi tuendelee nazo, kwa sababu hatuwezi kujua, tunaweza tukaendelea kujenga mtaro, lakini hatujui je, huu mtaro ambao tukijenga sasa hivi suluhisho litakuwa limekwisha kabisa au bado linaweza likaendelea, kwa sababu hatuna vipimo vya kuonesha kwamba hili tukiliondoa bado hili jambo litakuwa limeisha moja kwa moja au linaweza likaendelea. Tukatupa milioni 100, 122 kama 900,000 na kitu hivi.
Lakini mheshimiwa, ukisema swala la wananchi kupewa viwanja, of course ni jambo la heri, lakini kwa nini wananchi wanakuwa hawataki kusikia kitu kama hicho? Kwa sababu pengine matatizo yanayotokea hapa ndani ya nchi, tunaona mafuriko ni mikoa mingi tofauti, sio hapa Pwani peke yake. Wananchi wengi wanalalamika kwamba kwa nini wapewe viwanja pekee, pengine labda wangepatiwa pesa ama fedha kwa ajili ya ujenzi, kwa sababu unaona wananchi wanalalamika kwamba nyumba wamejenga kwa pesa za kuungaunga takriban miaka 10, 15.
Uwezo wetu wa kuwa na fedha za kutosha na kuweza kujenga nyumba kwa haraka ni jambo ambalo gumu. Kuna mtu amejenga nyumba miaka 20, kuna mtu amejenga nyumba miaka 10, na ndio maana ugumu huo unaingia. Hata ukiwapa kiwanja kizuri kama dhahabu, lakini bado yeye anaona hapana, kwamba ule uwezo wa kujenga kile kiwanja kukiendeleza Kwa shida. Lakini huu ni utaratibu wa sehemu nyingi sana. Ukienda hata pale Jangwani, ni utaratibu wa kawaida tu wa serikali. Jangwani wamepewa viwanja pale, wamekwenda Boko huko. Hata sisi wamekwenda Boko, Mabwepande huko. Lakini hata Tegeta kule kuna wakati fulani kulitokea matatizo kama hayo. Vikatoka viwanja wakapewa katika eneo letu hili la Kikongo kule. Sehemu moja njia ya kuendea Lupunga kule. Wamepewa maeneo. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida wa serikali. Kwa mapenzi makubwa serikali kwa wananchi wake wanapoona wanaathirika, jambo la kwanza, hatua ya kwanza ambayo tayari ardhi wanayo, wanapima viwanja ili waweze kupewa viwanja hivyo, waweze kuangalia jinsi gani ya kuweza kujenga kidogo kidogo. Kwa mimi nadhani ni wazo zuri la serikali kwamba angalau kidogo imewafikiria kwamba kiwanja hivi vimepewa, kamateni kwanza. Hata watu wa Jangwani walifanya hatua hizo, walipewa viwanja wakachukua, wakaanza kujenga kidogo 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 kidogo, kwa sababu hatujui maisha hapa na dunia bado inaendelea. Tunaweza kuishi miaka 100, miaka 200, hatuwezi kujua hapa hatima yake ikoje, na miaka inakwenda haraka.
Kwa hiyo Mheshimiwa Samani, unamaanisha kwamba watu wapokee viwanja wakati huo mnafanya process za kuondoa haya maji.
Wapokee. Yes.
Kwa hiyo hata maji yakitoka watu wanaendelea kuishi hapa na wanamiliki viwanja vyao.
Watamiliki viwanja. Mimi nadhani hilo ndio jambo la msingi. Kwanza wapokee viwanja na utaratibu mwingine tuone jinsi gani tunaendelea, kwa sababu lazima una mipango miwili. Huku kuna riski. Hatuwezi kujua kwamba tatizo hili litaisha kabisa au itakuwaje, kwa sababu kwanza lazima watu wataathirika katika hizo nyumba ambazo tunataka kutengeneza mtaro. Inawezekana kuna nyumba nyingine bado zitaendelea kuchangia katika kuleta maji katika njia moja au nyingine. Kwa lazima kuna nyumba, mimi naamini kitaalamu kuna nyumba nyingine zinaweza zikaondoka. Pamoja na kusema kwamba tunapitisha mtaro huu moja kwa moja unapita katika barabara, lakini unaweza kuja kushauri vingine wataalamu, kwa sababu sisi wataalamu tunaweza kuona baadhi ya nyumba fulani zinachangia katika namna moja au nyingine kuongeza wingi wa maji. Kwa hiyo itabidi hizo nyumba nyingine ziondoke, hata kama sio zote, inawezekana ikawa nyumba mbili, nyumba tatu, nyumba nne. Kwa hiyo na hili vile vile wananchi nadhani wawe tayari katika kutatua tatizo, lazima watu wengine wataathirika. Sasa kama umefanyia operation ili upone lazima upasuliwe. Kwa hiyo utaona kwamba umepasuliwa, umeumia, lakini suluhisho ndio hilo. Kwa hiyo mimi nadhani katika hatua ya kuvunja nyumba, ikibidi kuvunja nyumba lazima tuvunje, na ikibidi kubaki itabidi tubaki, lakini kubwa lazima tusikilize wataalamu. Lakini mimi kama mbunge wenu nitasimamia kuona mpaka tukifikia hatua hiyo ya kuvunja nyumba, basi tuone kwamba sisi wote turidhike kwamba nyumba lazima ziondoke. Lakini hatuna sababu ya kuvunja nyumba kwa sababu kama hakuna sababu nyingine ya msingi. Lakini serikali haiwezi kubali kuona wananchi wake wanaumia. Mwanadamu mmoja thamani yake huwezi kulinganisha na nyumba 100, kwa sababu hatuwezi kumpata. Leo watu wanakufa hapa, shaikufa mtu, shapoteza maisha, na hatuwezi kujua mvua itakuja wakati gani, watu wako ndani wakati gani, na baadaye ikaletea athari kubwa na watu wengi wakaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo serikali haitakuwa tayari kuona kwamba wananchi wengi wanaweza kupotea katika eneo hili. Lakini sisi kama serikali tunaishauri serikali kuhakikisha kwamba jambo hili katika namna moja au nyingine basi ufumbuzi unapatikana ili jambo liwe la kudumu. Aidha kama wananchi wanaondoka, aidha kama tunajenga mtaro, lakini lazima tuwe na suluhisho la kudumu kuona kwamba jambo hili tunalimaliza.
Mtazamaji wa Global TV, huyo alikuwa ni mbunge wa Kibaha Vijijini akijaribu kuelezea namna ambavyo wanajitahidi wao kama wao chini ya serikali ya mapinduzi ya CCM kuona ni jinsi gani wanaweza kutatua matatizo ya wananchi hawa. Sasa ili swala la kuondoa janga hili ama bwawa hili.
Sisi kwanza, serikali baadaye.
Lakini wananchi hawa kipato chao ni cha chini. Wamejitahidi kuchanga na kufanikiwa kupata zaidi ya 200,000. Ewe shirika, ewe Mtanzania, ewe mfanyabiashara, ewe makampuni ama kampuni au watu binafsi, kama umeguswa kuendelea kuchangia watu ama wakazi wa eneo hili pamoja na kilio hiki cha wananchi kukifikisha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi unaweza kutuma mchango wako kupitia namba inayopita kwenye video hii hapo chini. Na kuendelea kupata programs kama hizi, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Lakini mtazamaji, ili kupata Global Breaking News ambazo ni za ndani na nje ya nchi, basi tambua kuwa kujisajili ni bure kabisa, na hii ni kwa wateja wote wa Vodacom pekee. Unafanyaje? Unaandika neno Global kisha unatuma kwenye namba 155599 na utapata breaking news zote. Mimi ni Catherine Kahabi.
Naitwa Snura Mushi, Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.